Mbovu, mtu amechukua ubingwa. Hebu tunapohitaji Yanga tuhitaje kwa heshima.
Wanasema kwamba Yanga ilikuwa mbovu kwa sababu usajili ilikosea.
Ndio maana nakwambia wachambuzi uchwara. Hawa wachezaji bora wamewaziba midomo washabiki, wachambuzi wote. Kuna baadhi ya wachambuzi mimi nawazidi uchambuzi. Of course, kuna baadhi ya wachambuzi mimi nawazidi.
Leo Yanga anatangaza ubingwa wa tano mfululizo so far. Walifanikiwa wapi msimu huu? Kwa sababu leo ndio mechi yao ya mwisho kwenye msimu.
Yanga timu wanayo. Timu unaweza kuona wachezaji wao wote. Yanga wana wachezaji bora. Unaweza kuona kina Allan Okello ni mchezaji ambaye ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Unaweza Max Nzengeli anastahili aongezewe mkataba acheze mpaka anapochoka mwenyewe. Huyu Max Azeke Yanga ni mchezaji bora. Unaweza kuona Dube, kila mchezaji unayemgusa Yanga ni wa moto. Na ndio maana naomba wachambuzi walitumia kigezo gani kuidodosha Yanga. Yanga wameidodosha, lakini Mungu ameinua Yanga, wameonyesha ubora wao.
Wa maneno yalikuwa ni mengi sana. Kipindi hii pia mnashinda, wakasema msimu huu ndio msimu wenu, lakini msimu wa pili mfululizo mnakosa ubingwa wa ligi tena kwenye mechi pia ya mwisho ambayo pengine labda mngeweza kupata matokeo.
Unajua hawa wachambuzi uchwara, hawa ndio waliopelekea anguko la Simba kabisa. Kwa sababu Simba kama of course timu yetu si mbovu, haiwezekani kila msimu tunaambiwa tunajenga timu. Msimu wa tano Yanga wanakuwa mabingwa, si kujenga timu. Na ndio maana nasema sisi ambao tunaosema kweli tunaonekana wasaliti. Ila hawa wachambuzi ambao wanaipaka mafuta Simba wanasema Simba nzuri, kwa msimu wa tano tunakosa ubingwa. Ili jambo mimi siungi mkono.
Wanasema Simba amekosa ubingwa kwa sababu ya marefali wameinyonga sana.
Hapana, hapana. Hebu kwenye kwetu zungumzeni kweli. Hawa Yanga wamekuwa bora. Unaweza kuona kila mtu ambaye tunamtuma amzuie Yanga anashindwa kumzuia. Unaweza tulianza kwa Azam, tukaenda kwa Mashujaa, hata leo hii JKT tumewatuma lakini wameshindwa kumzuia Yanga. Na ndio maana nasema tunapohitaji Yanga tutajeni kwa heshima, tukubali hawa bora, wana timu bora kuliko sisi.
Kumbe mliwatuma hadi JKT.
Kabisa kabisa. Unaweza kuona JKT ni timu ambayo mashabiki wote wa Simba tulitegemea kwamba ataweza kumzuia Yanga, lakini aibu tumeona sisi. Na ndio maana kila siku mimi nasema tunapohitaji Yanga tuhitaje kwa heshima.
Kumbe aibu mmeshaona.
Kabisa kabisa, Yanga ametuziba midomo mashabiki wote. Hususan kuna machambuzi wote ambao wanaojipulizia perfume ya mtumba kwa kuidodosha Yanga, lakini Yanga ameenda kuwaziba midomo.
Msimu wa tano mfululizo, mnadhani lini sasa mtachukua? Kwa sababu kila msimu mnasema msimu huu hamna cha kupoteza, mtakwenda kuboresha msimu ujao. Ilikuwa hivyo jana msimu uliokwisha, msimu huu napo tena mnasema mmeongeza quality, lakini mwisho wa siku mnatoka patupu kwenye NBC. Yaani tangia NBC to NBC nyinyi mmekuwa mkisikia tu kwenye magazeti na kuiona Azam TV.
Kabisa. Njia pekee wana Simba kupata ile kombe, huyu mpaka GSM wa staff. Huyu GSM ndo amekuwa mwiba mchungu kwetu pamoja na huyu Engineer Hersi. Tokea wachukua uongozi, hao wamekuwa mfupa mgumu kwetu. Na ndio maana nasema hebu tukae management yetu tuongee na GSM wastaafu. Of course inakuwa ndo wanatupa adhabu. Na ndio maana naambia mashabiki wa Yanga wamtuze huyu GSM, waone sisi tunapoteseka, haya mateso tunayopata kutokana na uongozi wetu. Maana siku zote mimi nasema uongozi wa Yanga ni bora ukilinganisha na uongozi wetu sisi.
Pacha, kipindi Allan Okello anakuja hapa Young Africans, maneno yalikuwa ni mengi sana. Wengine walisema ni mchezaji wa kawaida, mchezaji wa mechi ndogo. Unamzungumziaje baada ya performance yake ya leo, na leo ndo ilikuwa Okello Day?
Okello ni mchezaji ambaye ameprove, kaonyesha ni mchezaji bora. Mchezaji bora ametuziba midomo mashabiki wote. Allan Okello usipomtaja, usipomuongelea ataonyesha ubora wake. Allan Okello amekuwa na magoli 14. Ni mchezaji gani kwenye NBC Premier League amekuja dirisha dogo amefunga magoli kama haya? Kuna propaganda tulitengeneza za kumfananisha Allan Okello na Chama. Mashabiki wenzangu wote wameungana na mimi. Wamejua kwamba Allan Okello ni mchezaji bora. Allan Okello ni mchezaji ambaye huyu, ndio maana nilisema mwanzo, huyu Allan Okello sio AI. Huyu Allan Okello anakunywa maji, anakula chakula kama sisi. Allan Okello ni mchezaji ambaye ameonyesha yeye ni mchezaji wa namna gani. Katika mchezaji ambaye anastahili kupewa mkataba mkubwa almost miaka 5 mpaka 10. Huyu Allan Okello ni mchezaji bora kabisa.
Pacome Peodoh Zouzoua leo hii amechezewa rafu mbaya na kuondoka uwanjani, akumaliza mchezo. Umeionaje kwanza hiyo?
Agetuwe Pacome Zouzoua, huyu ni Medisha, ni mchezaji bora kabisa. Wanayanga wote wana kazi ya kumwombea huyu Pacome arudi kwenye hali yake. Ni jambo ambalo kama sisi wana michezo limetumiza kweli kweli. Kuna mchezaji bora, mchezaji ambaye wa maajabu Pacome Peodoh Zouzoua ameumia kwa kweli wana michezo wote. Hebu Pacome Zouzoua pona haraka, ni mchezaji bora kabisa.
Na so far MVP sasa ndo yamebakia kuwa maneno ambayo yanazungumzwa, nani anastahili? Pengine ukipewa nafasi ya kutangaza majina matatu ambayo yana deserve kuingia kwenye tuzo ya MVP, utamchagua nani na nani?
Kwangu mimi Allan Okello anastahili kabisa, hata kwenye tunzo hiyo mfungaji bora.
Sijui ametumia kigezo gani, amekuwa huyu Mosi, lakini huyu alianza kwenye tokea mwanzo kwenye almost kwenye mwanzo wa msimu.
Mosi Ndumumu amefunga magoli matatu.
Lakini unapomzungumzia Allan Okello amekuja na dirisha dogo, lakini ukiuliza mimi nikiangalia kutokana na Yanga amekuwa mabingwa, mimi ningempa Allan Okello kabisa. Allan Okello kaonyesha.
Diarra anakuwa goalkeeper bora kwa mara ya tatu kwenye misimu mitano ambayo yupo Tanzania. Unazungumziaje?
Diarra usikose. Diarra ni kipa bora kabisa. Ameonyesha, amepata clean sheet ngapi? Almost 18. Hakuna, hebu nitajie golikipa gani aliyepata clean sheet nyingi. Na ndio maana nasema huyu Djigui Diarra achezi mpaka astaafu. Yanga ni mchezaji bora. Na leo nimeona mashabiki wa Yanga wanampigia makofi, wanamuomba abaki. Huyu ni kipa bora. Unapomzungumzia kipa bora wa NBC Premier League, basi huyu Djigui Diarra amewaziba midomo mashabiki wote waliombeza.
Bana.